Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, kulikuwa na nyepesi nyepesi za Dulla Mbabe kupata nafasi ya kupanda ulingoni mwaka huu aweze kufunga mwaka kibabe, na kwenye pambano hilo tukawa tumepata nyepesi za kwamba Dulla Mbabe atapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Erick Tshimanga Katompa ili aweze kukata kiu yake, kwa sababu anamtafuta kwa muda mrefu sana, na uhakika wa kuwepo kwa pambano hilo ukawa umejidhihirisha wazi kabisa, ambapo tarehe 25 Novemba mwaka huu 2023 tutamshuhudia pale Arusha akiweza kuunguruma kwenye kuta 4 dhidi ya Erick Tshimanga Katompa, pambano ambalo litapigwa katika ukumbi wa AICC jijini Arusha chini ya udhamini mkubwa wa kampuni ya Lady in Red Promotion ambayo inaongozwa na Mheshimiwa mbunge wa viti maalum Sofia Mwakagenda. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Abdalla Pazi wa Pazi ameweza kuandika ujumbe ambao unapelekea kama vitisho hivi kwa Erick Tshimanga Katompa baada ya kumpa maelekezo namna ambavyo atakutana naye pale Arusha, lakini pia akiweza kuwataarifu wadau mbalimbali waweze kujiandaa kwa uzuri kwa ajili ya kwenda kumpa sapoti hiyo siku ya tarehe 25 wakati akimwadabisha Mkongo. Nisome kile ambacho amekiandika baada ya kuweka kipande kifupi cha video akionekana akifanya mazoezi ya kasi kweli kweli. Abdalla Pazi wa Pazi anaandika, anasema, sisi ni people, tutakutana, never miss, tarehe 25 ndani ya Arusha, afile munu asigale munu, vilongwa vivo vitendo vivo. Ndivyo ambavyo ameandika ujumbe wake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya kuandika ujumbe huo, wadau pia wakawa wamekuja kumpa ushauri kuelekea kwenye hili pambano Abdalla Pazi wa Pazi, vitu gani ambavyo anaweza akazingatia. Na mmoja anafahamika kama Jafet akasema, blaza, na kuomba ujiandae kwa uzuri sana, mabondia ambao tunaletewa ni wagumu, lakini pia kumbuka kwamba huyo tuna rematch naye, kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kujiandaa kwa uzuri. Nitafurahi zaidi akipigika vizuri kama vile wengine tuliowapiga. Jiandae vizuri, hasa eneo la pumzi, ili dakika zote na raundi zote uwe kama moto unawaka. Sisi ni wale tunaopiganiwa na Bwana. Allah first blaza, kila laheri na kuamini Mungu ataweza kufanya njia ili iweze kupata matokeo mazuri na tuweze kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Mwisho wa comment ambayo ameweza kuandika hapa mdau akimwombea kila laheri Abdalla Pazi wa Pazi. Dulla Mbabe na Erick Tshimanga Katompa walikutana mwaka 2021, ilikuwa mwezi wa 10, pambano ambalo lilipigwa tarehe 9. Kwenye pambano hili Dulla Mbabe alipoteza kwa ushindi wa point. Kwa hiyo sasa tarehe 25 mwezi wa 11 Abdalla Pazi wa Pazi anakutana naye tena kwa mara nyingine, tuone je atalipa kisasi cha mwaka 2021. Kwa mujibu wa rekodi inaonyesha tangu achezee kichapo cha Erick Tshimanga Katompa, Abdalla Pazi wa Pazi hajapoteza pambano lingine, labda aje kupoteza tena dhidi ya Erick Tshimanga Katompa, kwa sababu mwaka 2022 mpaka mwaka 2023 Abdalla Pazi wa Pazi amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano manne, na kwenye mapambano yote manne Abdalla Pazi wa Pazi ameshinda kwa ushindi wa KO. Kwa hiyo sasa kazi ni kwake. Dulla Mbabe mpaka hivi sasa kwa mujibu wa BoxRec ni bondia ambaye ana jumla ya mapambano 47 akiwa ameshinda 33, amepoteza 12 na kutoa sare pambano moja, huku kidunia akishika nafasi ya 220 kati ya bondia 1436. Kwenye division ya Super Middle anashika nafasi ya 4 kati ya bondia 25, na anaingia kwenye pambano hili akiwa na rekodi ya kupata matokeo ya ushindi wa technical knockout dhidi ya bondia Chimwemwe Chiocha, pambano ambalo alipata nafasi ya kupanda ulingoni Januari 28 mwaka huu 2023. Mambo yatakuwa mazuri. Msikilize mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Sofia Mgenda ambaye ni promota wa mchezo wa masumbwi katika taifa la Tanzania na ndio ambaye anamdondosha Erick Tshimanga Katompa dhidi ya Abdalla Pazi wa Pazi, akieleza mapambano mengine ambayo yapo kwenye usiku wa Dulla Mbabe na mipango mingine kuelekea kwenye hili pambano husika. Baada ya hapo tukutana kwenye comment. Nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi kati ya wakali hao wawili? Je, ni Katompa au Mbabe?
Kwa jina naitwa Sofia Mwakagenda, ni promoter kutoka Lady in Red Promotion. Leo niko tena kwa mara ya pili kutambulisha pambano kati ya Dulla Mbabe na Erick Katompa, pambano ambalo litafanyika Arusha tarehe 25 mwezi huu wa 11. Lengo na madhumuni hasa, tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliendelesha programu ya Royal Tour, lakini mimi kama promoter nikaona kuna haja ya kumuunga mkono kwa kupitia ngumi.
Tunafahamu kabisa mabondia ni Watanzania, lakini kwa wakati mwingine wanajirudisha nyuma katika mambo mbalimbali ya kitaifa. Kwa hiyo safari hii watapambana kwa maana ya kuweza kutambua hawa mabondia toka Tanzania na kutoka nje ya Tanzania ambao watakwenda kufanyia Arusha, ambao ndio sehemu halisi ya kitalii tunaifahamu. Na kikubwa zaidi tumeweza kuchagua wanyama wale Big Five. Kwa hiyo kama ndugu yetu Idi Pazi Dulla Mbabe ataweza kumpiga Katompa, anaweza akachagua ni mnyama gani atakuwa anawakilisha. Anaweza kusema mimi ni chui au mimi ni simba au mimi ni tembo. Hii yote ni kwa ajili ya kuhakikisha tunatangaza vivutio tulivyonavyo hapa Tanzania. Lakini pamoja na hayo tumefanya Arusha kwa sababu pia tunaona vivutio vingi sana, mlima Kilimanjaro, kuna Tarangire, kuna Ngorongoro, vyote vinapatikana Arusha. Kwa hiyo tukaona ni vyema tukafanyia huko. Tuna support kubwa sana ya Azam TV kwa sababu wao watasponsor baadhi ya shughuli zetu kwetu Lady in Red. Lakini pamoja na hayo tumeweza kuhakikisha tunasaidia wasichana ambao pia ni mabondia. Tuna Sarah Alex toka Arusha ambaye ni msichana anayechipukia katika ngumi kwa sasa, atapigana na binti anaitwa Tatiana. Lakini pia tutakuwa tuna buti zaidi ya 10. Tunafahamu katika mchezo wa ngumi sisi tunatumia kitu kinaitwa buti, zitakuwa 10 na ikiongozwa na hiyo ya Erick Katompa pamoja na Dulla Mbabe. Lakini pia tutakuwa kuna vijana mbalimbali ambao hizo 9 zingine za utangulizi, hawa vijana watacheza. Kama nilivyosema kuna Kaoneka atacheza, Sarah Alex nishamsema, Paulo Kamata, lakini pia kuna bondia toka Nigeria pia tumemuita. Unapotangaza utalii ni vyema sisi wa Tanzania tunatangaza utalii wa ndani, lakini pia na watu wa nje tunatamani watakaporudi kwao waweze kututangazia. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania kwa ujumla na wabunge hasa, nikiwa hapa bungeni, bunge likiwa linaendelea, nichukue nafasi hii kuweza kualika wabunge waweze kufika na kuweza kusapoti swala hili la kutangaza utalii kwa kupitia ngumi. Lakini pia wanamichezo wote tunawakaribisha, na tunafahamu kabisa ngumi kwa sasa zinakuja kama ni mchezo ambao ni wa muhimu baada ya mpira, kwa sababu watu wengi sana wameajiriwa sasa kwa kupitia ngumi. Kwa hiyo tuchukue pia nafasi hii kualika watu wa Arusha kuweza kufika na watu wa kaskazini, watu wa Tanga. Tunafahamu kuna kijana anaitwa Maganga tokea Tanga. Kwa hiyo tunaamini kwamba mtafika, na kabla ya siku moja kabla tutahakikisha wanaoshiriki wanaweza kutembelea mbuga zetu mbalimbali. Asante. Lakini pamoja na hayo tumefanya Arusha kwa sababu pia tunaona vivutio vingi sana, mlima Kilimanjaro, kuna Tarangire, kuna Ngorongoro, vyote vinapatikana Arusha. Kwa hiyo tukaona ni vyema tukafanyia huko. Tuna support kubwa sana ya Azam TV kwa sababu wao watasponsor baadhi ya shughuli zetu kwetu Lady in Red. Lakini pamoja na hayo tumeweza kuhakikisha tunasaidia wasichana ambao pia ni mabondia. Tuna Sarah Alex toka Arusha ambaye ni msichana anayechipukia katika ngumi kwa sasa, atapigana na binti anaitwa Tatiana. Lakini pia tutakuwa tuna buti zaidi ya 10. Tunafahamu katika mchezo wa ngumi sisi tunatumia kitu kinaitwa buti, zitakuwa 10 na ikiongozwa na hiyo ya Erick Katompa pamoja na Dulla Mbabe. Lakini pia tutakuwa kuna vijana mbalimbali ambao hizo 9 zingine za utangulizi, hawa vijana watacheza. Kama nilivyosema kuna Kaoneka atacheza, Sarah Alex nishamsema, Paulo Kamata, lakini pia kuna bondia toka Nigeria pia tumemuita. Unapotangaza utalii ni vyema sisi wa Tanzania tunatangaza utalii wa ndani, lakini pia na watu wa nje tunatamani watakaporudi kwao waweze kututangazia. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania kwa ujumla na wabunge hasa, nikiwa hapa bungeni, bunge likiwa linaendelea, nichukue nafasi hii kuweza kualika wabunge waweze kufika na kuweza kusapoti swala hili la kutangaza utalii kwa kupitia ngumi. Lakini pia wanamichezo wote tunawakaribisha, na tunafahamu kabisa ngumi kwa sasa zinakuja kama ni mchezo ambao ni wa muhimu baada ya mpira, kwa sababu watu wengi sana wameajiriwa sasa kwa kupitia ngumi. Kwa hiyo tuchukue pia nafasi hii kualika watu wa Arusha kuweza kufika na watu wa kaskazini, watu wa Tanga. Tunafahamu kuna kijana anaitwa Maganga tokea Tanga. Kwa hiyo tunaamini kwamba mtafika, na kabla ya siku moja kabla tutahakikisha wanaoshiriki wanaweza kutembelea mbuga zetu mbalimbali. Asante.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.